Hapana.
Amen.
Kama yeye anasimama anainuka yule sana, inabidi na wewe usimame uinuke, tumwabudu huyu Mungu. Nimwabudu nani mimi kama si wewe? Nimwabudu nani kama si wewe?
Bwana, wewe ni Mungu kimbilio, wewe ni msaada wa karibu, wewe ni mfalme. Tunakuita Yesu, usitembee nasi Bwana. Haleluya Mungu, wewe ni Mungu yetu Yesu, wewe ni msaada wa karibu, msaada wa karibu ni wewe Bwana. Haleluya Mungu okoa. Yesu unastahili Mungu, unastahili Jehova.
This moment,
Ni muda wa kukaribisha wageni. Haleluya.
it's a time to welcome our visitors.
Kabla hatujakaribisha musika, acha kwanza tuseme karibu sana kwa kina mama wetu na Mungu awabariki.
And before we welcome I'd like to say welcome to our mothers
Basi tunakaribisha wababa, karibu sana, Mungu awabariki.
and our fathers. God bless you as well.
Tunakaribisha vijana wetu kwa watoto na Mungu awabariki.
Our young people, God bless you as well.
Basi shangwe na vigelegele kwa Bwana.
And let's all clap for the Lord.
Ndiyo, acha tumwalike Papa Monga, karibu sana kwa kukaribisha wageni.
And so we welcome Papa Monga to welcome our visitors.
Karibu.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus, church.
Furaha iko.
Are we happy?
Hebu tumpepee Yesu. Basi ni muda mzuri
It's a wonderful time to welcome one another.
wa kukaribishana. Tutakwenda kusimamisha yule yote ambaye ni safari ya kwanza kushiriki nasi,
So we'd like to ask anyone that if it's your first time to gather with us today,
basi atakwenda kusimama ili tumkaribishe.
we'll just ask you to please stand up so we can welcome you.
Kama wewe ni safari ya kwanza kushiriki nasi,
If it's your first time to gather with us,
usiwe na hofu, simama ili tukukaribishe.
do not worry, please stand so we can welcome you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Naona sote ni watoto wa nyumba, hakuna mgeni kwa siku ya leo,
I can see that we're all children of the house, and there is no any visitors today.
lakini nadhani kawakaribisha wababa.
And so I am welcoming the fathers.
Wababa karibu katika jina la Yesu Kristo.
Fathers, you're all welcome in the name of Jesus.
Wamama karibu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Our mothers, you're all welcome in the name of Jesus.
Vijana wetu karibuni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
And our youth, you're welcome in the name of Jesus.
Watoto karibu katika jina la Yesu Kristo.
And our children, you're welcome in the name of our Lord Jesus.
Na Mungu atubariki sote, amen.
And may the Lord bless us all. Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, shangwe na vigelegele wapendwa.
Amen.
Haleluya. Naona kabisa tujikaribishe tena.
Hallelujah. Let's all welcome ourselves. Let's clap for the Lord again.
Mungu yupo eh? Yupo. Naona kabisa nyuso za wana wa Mungu zinameremeta.
God is here, yeah? I can see that your faces are shining.
Basi tunaendelea.
And so we continue.
Basi tunafika mkipindi kingine cha mahubiri ya kwanza katika nyimbo.
It's another good time, first preaching.
Sijui kwa yetu kubwa mko tayari?
I don't know if our big choir is ready.
Haleluya. Amen. Alafu mwalimu wao amesema amefanya hivi.
And the leader is like, yes.
Haleluya. Basi bila kuponda muda, karibu mimi nawaitaka kwaya kubwa.
So without wasting time, I welcome them. I call them a big choir because we all came from that choir.
Sababu sisi sote tulipitia pale pale. Ndio maana nawapendaga sana. Haleluya.
And so that is why I love them.
Kama mtaimba nyimbo ngapi?
I don't know how many songs you will sing.
Basi karibuni kwa wimbo moja.
So welcome for just one song.
Karibu.
Welcome.
Kisha hapo basi ujumbe.
After that, we'll have Ujumbe Choir.
Mko tayari?
Are you ready, Ujumbe Choir?
Haleluya.
Amen.
Salvation Band.
Salvation Band will follow.
Kisha tutamalizia na kwaya kabisa, Gloria Kwaya. Wimbo moja moja haraka.
We'll then be finishing with Glory Choir, and each choir will sing one song. Thank you.
Bwana umenitia mafuta nihubiri wanyenyekevu habari njema. Nimetumwa kuwatangaza waliovunjika mioyo, waliofungwa wafunguliwe. Nimepewa uwezo wa kutembelea magereza ili nipate kujua kesi
Huu jameni. Haleluya.
Amen.
Haleluya tena. Furaha ipo. Tupepe kwanza. Tupepe kwanza. Haleluya. Bila kuponda muda.
Without wasting much time.
Ndiyo, muda huu
So at this time,
ni muda wa kushukuru Mungu. Haleluya.
it's a time for thanksgiving and testimony.
Ya ushuhuda. Basi kwa kipindi hichi
And at this particular time,
ndiyo wapendwa, tutakwenda ushuhuda ni nyingi.
so there are a lot of testimonies.
Kila mtu hapa angetamani kweli ashuhudie makuu ya Bwana.
Everyone here would wish to testify to what the Lord has done for them.
Ila tutakwenda kuomba ushakuwa da. Tutaomba mtu mmoja
So I will just need one person, and that's the one that we have here.
ndio huyo hapa eti. Basi kwa maneno tafadhali usiimbe.
Just by words, not singing.
Basi karibu mtu mmoja.
Welcome the one person.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Mimi najua leo uko busy, kuna mambo mingi,
I do understand that it's a busy day today.
lakini nitaomba baba yangu aje na nyumba nzima,
And so I'll just please ask
maana hii nyumba yetu kuna baba zangu ni wengi, lakini nitapakua hapa kidogo
I will be here. My dad, please come forward,
na mama na familia mzima
along with my mother and the whole family.
na wale ambao pia ni familia yetu wengine waje.
So my extended family, please come.
Familia yetu ni kubwa, najua hivyo.
I know that my family is big, so
Bwana asifiwe.
praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi najua wana surprise mzee na hapendangi ma surprise.
I do understand that they're all surprised, and I know that my dad does not like surprises.
Kwa miezi nafikiri 7 hii imepita,
For about 7 months now,
nimekuwa nikiwaza sababu gani papa aliamua
and I've been thinking why Papa decided
ya kwamba tukae pamoja sote.
to stay together in one place.
Maana mwaka wa 2023 alikuja kutuona mara ya kwanza
Because in 2023, I came to see us for the first time.
kutoka Townsville, akaacha kila kitu kuja kuona watoto wamefika.
From Townsville, he left everything there and came to see us.
Na nimekuwa na maswali sana, mawazo sana.
And so I've been asking myself a lot of questions about that.
Lakini kwa hizi siku na hii miezi hapa imepita,
But for these few months that have gone by,
nimeanza kuhisi kwamba nilikuwa mwenyewe,
I'm starting to feel that I was alone, I was lonely.
lakini naweza jivuna sasa.
And so now I can be proud.
Amen.
Amen.
Sasa tungeimba lakini hakuna muda.
We would want to sing, but I would wish to sing, but we don't have time.
Ni shukrani kwamba Mungu anatuweka pamoja.
I'm just testifying that the Lord has brought us all together.
Lakini mzee anaweza kuwa na neno.
So if Papa has a word as well.
Just ni kusema tunashukuru juu ya muda. Asante.
I would also just like to say thank you for time. And amen.
Haleluya kanisa. Haleluya.
Amen.
Kama vile tulivyosema mbele,
As we have said before,
yaani kila mtu hapa yuko na ushuhuda. Haleluya.
everyone here has a testimony.
Lakini juu ya muda basi tuwe umoja.
But because of time, so we'll just continue.
Haleluya. Basi tunaendelea.
I will proceed.
Haleluya.
Amen.
Muda huu.
And this time, hallelujah.
Haleluya kanisa. Muda huu
This time, or this moment,
jameni, kama sijasema muda huu, kwa sababu gani?
see, if I haven't said
Kuna watu kweli wakitoka nyumbani wanakuja wanahaga na kwenda kanisani, lakini tukifika huku tunawaonaga sisi, niko naona nyinyi wote,
this time, so there are people that come from home and they say that they've come to church, but when they arrive here, see, we do see, I can see everyone from here.
utakuta mtu piga vigelegele, iko serious,
You say someone shout for the Lord and they'll just be serious.
simama uimbe, yeye iko serious.
If you ask them to stand, they'll still be serious.
Sasa vitu kama na hivyo, haleluya.
So things like that.
Muda huu tafadhali ni muda wa sadaka.
This moment is time for offerings.
Yaani tunaalika praise
So I'd like to welcome our praise and worship team.
Karibuni sana kwa wimbo moja fupi wa sadaka.
Please welcome for a very short song for offering.
Karibuni sana please.
Welcome, praise team.
Tafadhali tungesimama, tunapiga mikono, usikuwe serious kwa kuangalia watu.
Please, let's all
Tuko kanisani. Haleluya. Basi karibu praise and worship.
stand up and not be too serious. Welcome, praise and worship team for one song. Hallelujah.
Amen, amen. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Tutaimba wimbo mfupi kwa kutoa kitabu cha wokovu. Kama uko na sadaka yako, tafadhali unaweza kutoa ama online for the youth. Nambari 144, 144, sawa na kisima safi. Bwana asifiwe. Mapendo iko hapa, ba mama, ba youth wote, mapendo iko hapa, unaweza kuchill. Sawa na kisima safi chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi ukaonavia. Sawa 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 na kisima safi chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi.
Offering.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, e Mungu wa rehema, tumekusanyika hapa ajili ya kukuabudu Bwana. Tukaona sisi kama vile wanadamu hatuwezi kuja mikono mitupu. E Mungu, bora tukuletee lile ambalo tunalolipata kwa vyote tunavyovifanya Bwana. Bwana, uweze kupokea matoleo ya wana wako ambao wamekutolea, kwa lile ambao wanaohangaika katika makazi huku na huku, wenyewe Roho imewatuma kuweza kutolea ili kazi yako iweze kuendelea. Kwa hiyo Mungu wa rehema, matoleo haya tunayatia mikononi mwako, uweze kubariki yeyote aliyetoa, na wale ambao hawakubahatika kutoa leo, e Mungu wa rehema, wewe ndio una rehemu, uwarehemu, wape nguvu, wape pato, ili Bwana wapate pia kukutolea. Asante Bwana, naamini utabariki, ni kupitia jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi ambia jirani yako usitoke toke.
Tell your neighbor, do not go outside.
Mwambie usitoke toke nje.
Please don't go outside.
Ambia jirani yako usitoke toke nje.
Tell your neighbor, don't keep going outside.
Haleluya.
Amen.
Basi muda huu
So this particular moment,
tunakwenda kumkaribisha
we would like to welcome
atakayelisha neno la Mungu siku ya leo.
our preacher for today.
Haleluya.
Amen.
Basi mbele hajafika hapa,
And now before he comes here, I would just like everyone to please stand to your feet.
tungesimama wote. Tusimame wote.
Please, let's all stand up.
Tusimame wote, haleluya.
Let's stand up, please.
Basi tukimkaribisha mtumishi wa Mungu
Now, as we welcome them, the servant of God, as they come, as they approach here, we are going to clap for the man of God.
akiwa amepanda huku juu, basi napenda kumpigia mtumishi wa Mungu mikono. Haleluya. Basi tunamkaribisha mtumishi wa Mungu, karibu sana.
So we're going to welcome the man of God.
Makofi, makofi na vigelegele.
Let's keep clapping for the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tuketi chini.
We may now be seated.
Asifiwe. Sema amen. Leo ni siku nzuri sana
Today is a wonderful day.
na nimekwenda kuambatana sababu ni siku ya Jumapili ya mwisho ya mwezi wa 7.
And this being the last Sunday of July,
Lakini najua pia ni siku ya mwisho ya maandalizi ya band kwa ajili ya mkutano wao wa siku ya posho.
I do also understand that today is the last day of preparation for Ben's concert that's happening next Saturday.
Kwa hiyo nilifikiria msimamizi angewapatia hata nyimbo 10 watuonyeshe wenye watafanya siku ya posho.
What I thought was that the Brother B&B would give them at least 10 songs to show us what they will do on Saturday.
Lakini kwa sababu ya muda asingelifanya hivyo.
But because of time, he wouldn't be able to do that.
Tuombe Mungu.
Let's pray.
Bwana Yesu Kristo, tunashukuru sababu uko mwema na ilikupendeza kwamba leo tuwe tena mahali hapa. Ni wengi walitamani kupata kibali kama hiki, lakini ni sisi ambao tumeneemika kuwa mahali hapa Bwana. Unajua kwa nini umetuleta kanisani siku ya leo. Acha mkono wako Bwana utuonekanie na uende ubariki neno ambalo linakwenda sasa kutoka siku ya leo. Nitumie kama chombo chako, wewe uongee ndani yangu. Mimi niwe kama speaker tu. Ninaamini utakwenda kulibariki kanisa lako sababu wakati wako na muda wako ndio huu. Kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Siku ya 5 jioni nilipata call na saa 11.
On Friday evening, I received a call about 5 p.m.
Nikasikia watu wa maendeleo wananiambia, mzee, unajua kwamba siku ya Mungu ndio siku ya harambee?
I heard that the Department of Development people telling me that, do you know that on this Sunday is when we'll be contributing the money, fundraising.
Nikasema ninajua hilo.
Thank you. And I said, I'm aware.
Na ni wewe ndo ambaye atakwenda kulisha neno.
And you're the one that will be preaching on the Sunday.
Kasema hao watu wananistukiza stukiza sana.
So then I said, these people are just surprising me.
Lakini kwa sababu sisi ni maskari wa Yesu,
But because we are the soldiers of God,
ni lazima tufanye kile ambacho Roho anataka.
it's a must that we do what the Spirit wishes us to do.
Kila mtu yuko tayari kwa harambee siku ya leo?
Is everyone ready for the fundraiser of the day?
Kanisa tuko tayari?
Are we ready, church?
Lakini kabla hatujafika huko,
But before we get to that,
tungefundisha sana kuhusu sadaka.
we would like to preach more about offering.
Na somo hili tungechukua hata wiki 5 kwa ajili ya kufundisha kanisa kuhusu sadaka.
And this lesson would take us at least 5 weeks to be able to teach about offering.
Lakini tutachukua madogo tu ili tufikie kwenye malengo yetu.
But we'll just take a few things so we can reach our goal.
Sadaka ni utoaji wowote ambao mtu anaweza akatoe kwa kusaidia,
Offering is any type of offering that you give to support or to help
aidha kwa kuokoa,
or to save,
kwa ajili ya kuonyesha upendo kwa watu wengine.
for showing love to other people.
Hiyo ndio sadaka tu hii.
That is the whole meaning of offering.
Na kwa lugha nyingine inaitwa zaka.
And in other language, it's also called offering or giving.
Lakini hiyo inakuwaka na majina mengi kulingana na masekta mbalimbali.
But this has different names and different meanings according to different sectors.
Hata ukienda kwenye wafumu, hiyo sadaka inatolewa lakini ina jina lake.
When you go to witch doctors, that offering is also given, but with a different name.
Hiyo wanakuwaka wanaita mitishamba.
That is called mitishamba.
Nani alishakaenda kwa wafumu hapo?
Has anyone gone to witch doctors here?
Kumbe kanisani kuna watu wanaenda kwenye wafumu.
So maybe some people do go to witch doctors.
Mtu akienda kwenye wafumu wanafanya anasema sema weka mitishamba.
When you go to witch doctors, they do, give mitishamba.
Ni sadaka yenye umetoa pale.
This is the offering that you're giving there.
Kwenye community na kwenda kuitwa contribution as a grant.
In a community, this is called contribution.
Ukipatia mtu binafsi inakwenda kuitwa msaada.
When you give this to someone, it's called help or support.
Ikikwenda kwenye nchi inaitwa fund.
When this goes to a country or nation, it's called funds.
Na ikikwenda kwenye kanisa inaitwa sadaka.
And when it comes to the church, it's called offering.
Na yote hiyo ni sadaka tu.
And all of these are called offering.
Lakini sadaka ni ibada takatifu.
But offering is a holy sermon.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutachukua madogo madogo ili tusikawie.
I will take very few things so that we don't take much time.
Kwa somo hili tungeweza kujifunza kuhusu sadaka ni nini.
In this teaching, we'll be able to learn about what is offering.
Tulipaswa kuonyesha aliyekuwa wa kwanza kutoa ni nani
We wish to show who was the first person to give
na kwa nini tutoe sadaka.
and why should we give.
Lakini pia tungeonyesha aina mbalimbali ya sadaka.
But we would also be able to show different types of offerings.
Tungeonyesha madhara kwa mtu ambaye hatoi,
We'd also show the consequences to the person that does not give.
lakini tungeonyesha pia nguvu iliyopo kwa kutoa sadaka.
What would also show the power of offering or giving.
Lakini kwa ajili ya muda hauturuhusu.
But because we do not have much time,
Kanisa likipanga tutafanya hivyo wakati mwingine.
so when we have our church, we'll do that on a different occasion.
Tutakwenda kuongelea faida ya kutoa sadaka.
We will talk about the benefits of offering.
Hebu ambia jirani yako, mwambie leo ni faida ya kutoa sadaka.
Please tell your neighbor and say, today is the benefit of offering.
Leo tunakwenda kufanya mchango, lakini ujue una faida yake.
Today we'll be fundraising or contributing, but you need to understand the benefits of offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyekuwa wa kwanza kutoa sadaka ni Mungu.
The first person to ever give or to give the offerings was God himself.
Na kitu cha kwanza alichokitoa kama sadaka kwetu ilikuwa pumzi yake ya uhai.
And the first thing that he offered us was his breath.
Alitutengeneza kwa udongo. Kila mtu sura yenye uko nayo ni Mungu alitengeneza akachora. Ni artiste mkubwa sana.
He made us from clay, and the face that you have today, he made it from dirt.
Lakini kwa mwisho akakwenda kufanya
But in the end, he did
kile kenye alikupatia ni sadaka yenye unatembea nayo saa zote. Bwana Yesu asifiwe.
everything. Everything that you have is the offering that God has given you.
Lakini pia akatuamuru na sisi tuende tunatoa sadaka.
But also asked us to give as well.
Ukiangalia pia kwenye Yohana 3:16 tena akatoa sadaka nyingine
When you look in John chapter 3 verse 16, also offered the second
yenye inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee,
that said, and so God, for God so loved the world and gave his only begotten Son,
ili kila mtu asipotee bali awe na uzima wa milele.
that whoever believes him shall not perish but see the eternal life.
Ni wakati Adamu alipofanya dhambi akaenda mbali, japokuwa alipewa sadaka ya kwanza ya pumzi ya uhai,
When Adam sinned and was pushed away from the garden,
akarudia kwa safari ya pili kumtoa mwanaye ili tena sisi tukaribie pembeni.
God came for the second time to give the second offering so that we can be close to him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna aina mbalimbali ya sadaka tunaweza tukataje tu. Kuna sadaka ambayo inaitwa ya changizo,
There are different types of offering that we can talk. We can talk about a type that's called contributions.
kuna sadaka ya sehemu ya 10,
One is called tithe.
kuna sadaka ya shukrani,
Another one is called thanksgiving.
kuna limbuko,
There's also
lakini kuna sadaka ya kawaida
normal offering.
ambayo tunaambiwa tusiende kanisani mikono mitupu.
The one that we're taught to not come empty-handed in the house of the Lord.
Hizo zote ni aina za sadaka,
All these are types of offerings.
lakini leo tutaingilia sana kwenye changizo.
But today we will dig deep into contributions.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Changizo ni sadaka ambayo inatolewa kwa mpango maalum.
Contribution of fundraising is a type of offering that is given for a particular reason.
Watu wakiwa na mpango fulani wanafikiria wafanye, kuna kitu kinaitwa mchango.
When people have a certain plan that they have, they have something in place that is called fundraising or contribution.
Na sisi kanisa, mchango kama huo ni sadaka ambayo inafanya mambo makubwa sana kanisa.
And to us as a church, that type of offering helps us to do a lot of things in church.
Maana sadaka hii inatembea zaidi sana na idara la maendeleo.
Because this type of offering usually comes from the Department of Development.
Ukisikia kunafanyika mchango, maana unakwenda kufanya kitu cha dharura.
If you hear that there is a fundraising happening at church, that usually happens if there is something that needs to be done urgently.
Ikiwa ni kuokoa maisha ya mtu ambaye ameumia, sadaka hiyo inafanya.
If he needs to save someone that's been hurt, this is the type of offering that is given.
Ikiwa ni kununua vyombo, sadaka hiyo inafanya.
If we need to buy instruments to church, this type of offering are the ones that are usually given.
Ikiwa ni kujenga kanisa, sadaka hiyo inafanya.
If we need to build a church, to build a building, these are the types of offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mnajua kwa nini tutakwenda kuchanga kuhusu sadaka hii siku ya leo?
Why do you think we'll be contributing today?
Ni kwa ajili ya nini?
Why are we contributing today?
Ni kwa ajili ya nini?
Why?
Bwana Yesu asifiwe.
To buy our building or to build a building.
Unaona, ni sadaka ambayo imejipanga kwa ajili ya kufanya jengo la Bwana lisimame.
You can see that it is a particular offering that is there to build the house of the Lord.
Lakini kwa nini sasa nitoe sadaka?
But now, why should we give?
Kwa nini nitoe mchango huo?
Why do I give?
Unapaswa kuwa na faida yake.
It has its benefits to give.
Tuko tunaenda haraka haraka sababu tufike kwenye malengo, muda hautaruhusu.
We are going fast because we need to reach the goal because of time.
Hauwezi ukafanya jambo lolote bila kutokupata faida yake.
You cannot do anything without expecting benefits.
Na unapojua siri ya kwamba ninatoa sadaka ili na mimi nipate faida, umeneemika.
And when you do realize that the secret of giving, you are favored.
Watu wengine wanafikiri kwamba sadaka inatupwa tu. Hapana, ina faida yake kubwa sana.
Most people think that when you offer, you're just giving your offering away, but it has its benefits to give.
Faida yake ya kwanza
The first benefit
ni kuimarisha imani yetu.
is to strengthen our faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Faida ya kwanza ya sadaka yako yenye unatoaka hapa,
The first benefit of your offering that you give here,
unakuwaka unaimarisha imani yako.
you do strengthen your faith.
Hebu nitaomba msomaji mzuri sana nichukulie microphone,
So I would just request someone that is a really good reader to please take the microphone,
sababu tushuke na hizi faida. Kabla hujatoa ujue kwa nini umetoa na utapata faida gani.
so that we can go with these benefits that before you give, you need to understand the benefits of giving.
Msomaji mzuri atusomee Mwanzo 22:1.
A good reader, please open from the book of Genesis chapter 22 verse 1.
Anaweza kaishia hata 12, anakwenda haraka haraka tu.
You can stop at 12. You can go fast.
Mwanzo 22
Genesis chapter 22,
1 mpaka 12.
verse 1 to 12.
Lakini nitahitaji sana hiyo 10 mpaka 12.
But I really need that 10 to 12, but you can start from 1.
Unaweza ukaanze 1.
Tusome Mwanzo 22:1 hadi 12 inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Mungu alijaribu Ibrahimu.
Akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka, akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. 4. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pale pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, akaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake, akinena, babangu, naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yupo wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale walipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. 10. Ibrahimu akanyosha mkono wake akitwaa
Akanyosha mkono wake akitwaa kisu.
kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni,
Ndipo malaika wa Bwana akamuita akasema nini mama?
akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu,
And told him, Abraham, Abraham,
usimunyoshe mtoto wako mkono.
do not stretch your hand upon your son.
Kwa sababu ya nini? Naamini ya kwamba
Why? Because I believe that you do respect me.
umeniheshimu. Ibrahimu alitoa sadaka kwa moyo ambao ulikuwa mkunjufu.
Abraham gave that offering with an open heart.
Na haikukuwa sadaka ya hivi hivi, lusadaka lule lwa hatari.
It was not just a normal offering, it was a big offering.
Wamama, mnaweza mkakubali kuchukua baba achukue mtoto aende amchinje kwa ajili ya kutoa sadaka?
Mothers, would you ever agree for your husband to grab your son and go and give us offering?
Hiyo hiyo siku nyumba inakufa.
And on that day, their house would just be broken.
Ikiwa ni polisi na anabeba watu wote.
At that same point, you'll call the police to grab everyone in the house.
Kesi ambayo itatangazwa mpaka ulimwenguni.
It will be a case that will be like Will be given all over the world.
Lakini Ibrahimu alifanya hivyo kwa ajili ya kusisitiza kwamba nina imani iliyokamilika.
But Abraham did this to show that he has accomplished faith.
Kwa hiyo unapotoa sadaka yako,
And so when you give your offering,
Mungu anaelewa hakika huyu anaimarika kiimani.
God understands that you are fully accomplished in faith.
Maana walio wengi wanafikiri anatoa sadaka yake inaenda kuliwa tu.
Because many think that when they offer, their offering are just being eaten by other people.
Wewe unatoa sadaka ni nini? Sinaliwa hapo.
Hey, why are you giving your offering that other people are eating your money?
Lakini faida yake ni kwamba inaimarisha imani yako.
But the first benefit is that it strengthens your faith.
Faida yake ya pili, kwa kutoa sadaka unapata baraka.
And the second benefit,
Sema amen.
by offering you do get blessed.
Shuka hapo hapo, anzia 13 sasa. Uliishia 12.
If you continue to verse 13,
Sadaka yako inakuletea baraka.
your offering brings blessings.
13, endelea hapo hapo hivi.
13 nasema, Ibrahimu akainua macho yake
Akainua macho yake.
akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake,
Faida ya kwanza hii. Alitaka kuchinja lakini akaona tayari kondoo ashakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
The first benefit, he wanted to kill and he saw that there was an offering that was there already.
amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akaipata mahali hapo Jehova, sorry. Ibrahimu akapaita mahali hapo Jehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. 15. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili,
Akasema. Rudilia tena pale. Kwa kuwa
kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki,
katika kubariki nitakubariki.
By blessing, I will bless you.
Wende mpaka 18, endelea tu.
na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako
Na katika kukuzidishia uzao nitauzidishia.
And by multiplying, I will multiply.
kama nyota za mbinguni
Sikia watoto mpaka wanalinganishwa kama nyota wa mbinguni.
na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. 18. Na katika uzao wako
Na katika uzao wako.
mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Si leo tu, mpaka leo hivi na sisi tunaitwa wana wa Ibrahimu.
See, until today, we're still called the descendants of Abraham.
Wana wa Ibrahimu we. Kumbe wako hapa. Kwa kutaka kumtoa Isaka, mpaka leo na sisi tuko tunaitwa mwana wa Ibrahimu.
For Abraham wanting to give his only son, Isaac, until today we are called the sons or the descendants of Abraham.
Jamani, kwa kutoa sadaka kuna baraka kubwa.
By giving, there is a blessing, a huge blessing.
Sadaka ni ibada takatifu.
Offering is a holy sermon.
Unajua kwa nini wazungu wanatushinda kitu kimoja?
What do you think these white people, they have more than us?
Mkiangalia vizuri, wazungu wanafanikiwa sana kuzidi sisi watu weusi.
When you see that white people are very successful than us black people,
Na secret kubwa ambayo wanao ni kwa njia tu ya utoaji.
and the biggest secret there is, is by just giving.
Mzungu anaweza kuwa mpagani mwenye ajui Kristo, lakini sadaka yake inaendaka kanisani kila wakati.
A white person can be a pagan, does not know God, but every Sunday you see the offering a church.
Hao wazungu wapo hivi. Alishaka set up kwenye account yake, nitakuwa nasaidia tu watu.
They have set up a direct debit on their account to just help people.
Nafikiri sisi wote tumepitia makambini. Sisi tumepita makambini hapa jamani.
I can see that we're all from refugee camps.
Wakati tulikuwa kambini, kama chakula kinakawia kufika, unasema UN anakawia kutuletea chakula chetu bwana.
When we're in refugee camps and you see that the food is taking long to come, you're like, UN is taking much long to give us our food.
Hao watu wa UN wanatuiba chakula bwana.
These UN people are taking so long to give us food.
Inatolewa na watu.
Because this food is being given by other people.
Zinatolewa na watu zile pesa zile.
This money is given by other human beings like you.
Nafikiri hata na wewe unafikiri umeshapita sehemu fulani fulani na kuambia una contribute kwenye UN, na hujaona hivyo?
See, if you've also gone some places, you hear that they're asking for donations to the UN.
Ni zile pesa zenye tulikuwa tunakula kambeni.
It's the money that you were eating in the camp.
Lakini ujiulize sasa wangapi hapo wanaingia kwenye hiyo system ya kusaidia watu kule? Hakuwaki.
But then if I ask how many people are in that system to contribute to people or donate to people back home, we'll find no one.
Na wewe umeshakula za watu wengi, lakini sasa wewe na wewe hautaki.
You spent years eating people's money in the camp, but you're failing to support.
Sasa mzungu akibarikiwa, mbona mzungu ndo anabarikiwa? Iko anatoa kwa ajili ya watu.
But when white people are being blessed, you're saying, why are white people being successful more than us? A problem that comes in the near future, you know that you have somewhere that you can go and touch.
Na ndo hivi vyenye tuko tunafanya hapa kwa kutoa sadaka, tunaanza jiwekea huku mbinguni huku.
And everything that we are doing here, we are investing in heaven.
Sasa kama wewe hautoi hapa, na mbinguni utakuwa tu maskini.
And if you are not giving here, I believe in heaven you also still be poor and broke.
Ukikwenda kumuona nyumba Papa BMB mbinguni imeng'aa, utasema sema mbona wali na nganga alikuwa anatoa Afrika.
If you go see Papa B&B's house is looking green, it's because we're giving here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe utakuwa tu wa hasira hasira, mbona huyu yuko na kula kula dagaa zenye kuchomwa sana, mbona na mimi ni majani? Hapana, aliinvest wakati bado angali duniani.
And you can wonder that this person is eating some really good food and I'm here just eating veggies like a vegetarian.
Tujitahidi kuinvest pesa zetu kwenda mbinguni.
Let's try and invest our money as we go to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wamama
Our mothers.
wapo eh?
Our mothers here today.
Wamama kule kwetu walikuwa na kimkaba kimoja walikuwa navaa humu hivi.
Our mothers back home used to have this thing that they used to wear in the,
Mlikuwa mnakiita kinini?
yeah, it used to be called mao. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. This is a piece of cloth that they used to keep their stuff.
Hao wamama zetu ni wajanja sana.
These mothers are very clever.
Walijua kuweka saving tangia zamani sana.
They knew how to save way back.
Sisi leo ndo tunaanza tembea na kadi benki, unafikiri kwamba wamama hawakujua saving, walijua toka zamani.
Today, now we're starting to work with our cards and saying that we are saving. No, our mothers knew how to save from back home, way back.
Wamama zetu kote kwenye yupo ujue kama hela zinafungwa humo.
Our mothers, everywhere they went, you need to know that they had money carried in their waist.
Na ukitaka ulaaniwe kijana, gusa huo mkaba.
And if you want to be cursed, young person, touch that belt.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unajua bado tungali watoto, tulikuwa tunakitafuta sana hicho kimkaba hicho.
See, when we were young, we used to look for that belt, for that kitenge thing that I don't
Sababu unajua ukifika kwa hicho kitu unapata kitu fulani.
know. Because you know, if you got to that kipeto, you will know that you found something.
Lakini kwa kuipata
But for you to find that,
unaweza kuwa baba na mama nyumbani, lakini baba hajui kama mwa ile mkaba mko hata ngapi.
you may be husband and wife in the house, but the father will never know that how much is in that kipeto.
Alikuwa anafanya hivyo kwa ajili ya kupambanua mambo ambayo yatakuja baadaye.
They used to invest into things that will happen in the future.
Mzee akishakuwa na krizi na mchapa sana, ajui sasa watakula nini.
When the dad is very, very broken,
Juu majority ya watu wengi walikuwa wanakula karibu ya kesho.
because most people used to eat near tomorrow.
Unajua karibu ya kesho?
Do you know what near tomorrow means?
Manake wako wanakula saa 5 za usiku, wanajua saa maki ikifika 0 unakucha kesho yake tena tutakuwa tumepunguza muda wa njaa.
People used to think that we can eat at roughly around 11 p.m. because then that will divide the day so that when next day comes again at 11, we've already ate for that.
Baba anafika saa 12, espoir hamna tena, anajua leo tumekosa.
It comes 12 p.m., dad is very broken, doesn't know what they will eat for tomorrow.
Lakini utasikia kasauti ka pembeni kanyororo kanakuja tu, asekwa wilo njono washieta bini we ingana.
But you will hear a very soft voice come from there saying,
Baba wilonje.
Baba, yeah.
Wilonje father.
Baba Will and just father, yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tumchapie karimali wetu mikono.
Okay. Amen. Amen.
Utakuja kuona tu mama anazunguka ashakuwa na kasashe.
You will see that a mother just goes around, they have a bag.
Sasa inakuwa nini umepata je? Aseme ubu ulinos kula tu.
And then you ask them, where did you get the money? They say, just eat.
Kenye kimefanya vile ni ule mkaba ule. Bwana Yesu asifiwe.
What makes that happen is because of the belt they're carrying.
Na huko mbinguni kama haujiwekee huko, na utakuwa tu wa makrize, watu wote hawatakuwa sawa sawa.
In heaven as well, if you do not invest as well, you will be broke or poor.
Kwa hiyo jua kwamba unapotoa unajiwekea hazina zako mbinguni,
Now remember that when you're giving here, you're investing in your eternal life.
na itakuwa baraka kwako sana, maana utakula faida yake baadaye.
And it will be a blessing and you will receive the benefits of it.
Lakini pia faida nyingine kutoa ni kumjaribu Mungu.
But also the fourth benefit is you are tempting, you are testing God, sorry.
Nafikiri tunajua habari za Kornelio kwenye Matendo 10:1-4. Mnaona jinsi Kornelio alivyobarikiwa na Mungu.
I hope that we know the story of Cornelio and how he was blessed by God.
Lakini pia wamama wanaweza wakajue taarifa za Dorcas naye.
But also our mothers may be aware of Dorcas' story or Tabitha.
Unapotoa
When you give,
zile sadaka zinakwenda kuongea pahali pako.
those offerings speaks on your behalf.
Na ndio maana ninakuwaka ninaomba sana Wakristo,
And this is why I do request Christians,
mbele ya kuja kanisani,
before coming to church,
hakikisha sadaka yako unaiombea, unainuia mwenyewe.
make sure that you pray for your offering.
Unaambia Mungu kwa sadaka yako,
You tell God on your offering,
Mungu, nimeweka sadaka yangu hii ambayo nitakwenda kutoa siku ya Mungu.
God, I have set aside this offering that will go to give a church.
Kupitia sadaka hii naomba magonjwa kwenye familia yangu yakome.
Through this offering, I am praying that all sicknesses in my family go away.
Kupitia sadaka hii naomba ufungulifu wa opportunity za kazi.
By this offering, I am praying deliverance and I am praying to be successful at work as well.
Kupitia sadaka hii naomba watoto wangu wawe watu wakubwa.
By this offering, I am praying for my children to be big people.
Ni wewe uko unaongea na sadaka yako mikononi.
It's you that's praying with your offering in your hands.
Sasa ukiileta hapa,
And so when you bring the offering here,
ukishamaliza kutoa,
when you finish giving,
mtumishi njoo uombe. Si Papa Zeza ameombea pale.
man of God, come pray for the offering.
Yeye kumaliza kuomba tu,
As soon as he finishes to pray for the offering,
yale maombi yako yenye ulinuia kwa ile sadaka yako yanakwenda moja kwa moja.
all the prayers that you did before offering, they go in front of God.
Ndio inaanza kumwambia Mungu masikioni, Bwana, mimi walinitoa kule kwa sababu ya kuponya magonjwa ya mama.
Then that offering starts speaking for you, saying that, see, I was given because I need to help this person.
Mungu, walinitoa kule kwa sababu watoto wangu wafanikiwe.
This person offered me so that the children will be successful.
Mungu, walinitoa kule kwa sababu kanisa letu liinuliwe.
God, I was given to you so that our church can be bought.
Mpaka Mungu atasikia kelele zina kusema inaongea kila wakati.
And then God will hear the noises in his ears because of the offerings.
Ndo utashangaa kufumba na kufumbuliwa, hitaji lako limejibiwa.
You'll be shocked when you just close your eyes and open and your prayer is answered.
Bwana Yesu asifiwe. Kinachoongea ni ile sadaka yako inaongea pahali pako.
Everything that you prayed for will be answered through that offering.
Lakini wewe unafanyaje kwa ajili ya sadaka yako?
But then what do you do for your offerings?
Wakiwa tuweke sadaka, wewe tuye tata, tuye tata, tuye tata.
When they say, let's offer, you say, let's go, let's go, tata, tata.
Na jambo cha ajabu, huyo analeta hata masenti mwenye alikuwa anacheza hivi.
And shockingly, you see that this person is bringing even cents to offer.
Ninakuwaka na shaka sana wakati wa kutoa sadaka, ukiona mtu anakauka sana hivi, akikauka hivi,
See, I'm always worried when I see someone is very, like he's standing there.
ujue iko na hesabilia pesa mfukoni.
Just know that they are counting their money in their pockets.
Unajua mtu anajua kakingorongoro ka $2.
See, everyone knows how the $2 coin feels in their pocket.
Mtu anajua ukubwa wa 50 cents.
Everyone understands how big the 50 cents coin is in the pocket.
Mtu anajua ukubwa wa $1.
Everyone also knows how big $1 coin is.
Sasa anapokauka hivi kwa sasa, bora bubele bu.
And so when they stuck, they're like, no, no, this is $2.
Na anaongea anacheza kabisa, toe tata toe tata, anakuwa kamoya.
And they come, they say, toye tata, toye tata, and give $1.
Sasa Mungu atakusikilia kwa nini?
Now, how will God listen to your prayer?
Bwana Yesu aturumie.
May God forgive us.
Kwa hiyo unapotoa, toa kwa moyo mkunjufu.
And so when you give, give with an open heart.
Sababu hiyo ndio itakwenda kuwa mtetezi ambaye ataongea pahali pako wakati Kwa Mungu.
Because that offering will then speak for you in front of God.
Wewe utakuwa umelala, lakini kuna watetezi wanakuongelea ni vile ambavyo umetoa.
You will be sleeping, but the offering will be speaking on your behalf.
Na ndio ilitokea kwa Dorcas.
The same thing happened with Dorcas.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ni sadaka yake iliongea.
It's her offering that spoke for her.
Akarudishiwa tena maisha, akaanza kuishi.
And she was returned back to life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Je, unafanya hivyo?
Are you doing that?
Unaombea sadaka yako nyumbani?
Do you pray for your offering before you come?
Lakini faida ya mwisho, tunatoa kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Bwana.
But the last benefit, we give or offer to develop the work of God.
Sema amen.
Praise the Lord.
Mwambie jirani yako tunatoa kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Bwana.
Tell your neighbor, we offer to develop the word of God, the work of God.
Hakuna kitu kinaweza kikaendelee bila pesa, hakipo.
There is nothing that can be developed without money.
Nilikuwa na kaka yangu alishakufa,
I used to have a brother who is now passed away.
alikuwa anaitwa Lubunga.
His name was Lobonga.
Yeye alikuwa anaaminia pesa ndo Mungu.
This person used to believe that money was God.
Mpaka akageuza verses moja za Biblia akaziweka kulinganisha na pesa.
He even changed some Bible verses to compare that to money.
Hapo mwanzo palikuwako neno.
That in the beginning there was Word, and the Word was with God,
Naye neno alikuweko kwa Mungu. Naye neno ndiye Mungu.
and the Word is God.
Vitu vyote hufanyika kwa neno.
Everything happens by that word.
Bila neno hakuna kenye kinaweza kikafanyika.
Without word, nothing would have happened.
Kwa nguvu ya pesa yeye akageuza hapo mwanzo palikuwako pesa.
So because of money, he said, in the beginning there was money.
Nazo pesa zilikuweko kwa Mungu.
And money was with God.
Aseme naye pesa ndo Mungu.
And that and money is God.
Unaona hapo eh? Yeye alitaka kuonyesha nguvu za pesa.
Now you can see. He wanted to show the power of money.
Jamani, hakuna kitu tunaweza tukafanya kanisani hapa bila kuwa na pesa.
Just to let you know that there's nothing that we can do to develop the church without money.
Ndio maana leo tutafanya kitu fulani kwa ajili ya kazi.
This is why we will do something because of that.
Papa secretary, kwa wiki tunagharamia pesa ngapi hapa kanisani?
Papa Secretary, how much does it cost us here at church weekly?
Kwa wiki.
It takes us about
Baba, hizo pesa ni kidogo.
450. He's saying not enough.
Na makaratasi, maprinter, masimu, vyote iko tu mwa hizo hizo pesa hivyo.
So we are talking about the money, the printing money, the everything, electricity, everything, everything.
Tuchapie papa secretary mikono.
It takes about 450. Let's clap for our secretary, please.
Sisi kwetu Townsville
I see in Townsville, where I'm from,
kwa mwaka tunakuwaka na budget ya $50,000.
per year we do have a $50,000 budget.
50,000 Kwa mwaka.
We do have a $50,000 budget.
Naona Viki kwa Viki iko pale.
Vicky,
Kweli uongo mama?
is that true or not?
$50,000 par an.
We do set the budget of $50,000 per year.
Na kwa wiki tunakuwaka tunatumia 1,000.
And per week, we do spend $1,000.
Manake vitu vyote vinapangwa humo.
And everything is already included in the 1,000.
Sasa kusikia ubabi iko nasema elfu haijafika hata 500, tumchapie mikono.
So when I say that the budget is under 500, let's clap for the secretary per week.
Bwana Yesu asifiwe. Na afikiri hakuna kitu kenye kitatushinda kusikia na mambo kama haya.
I see, I will say that nothing will, I can see that will be successful.
Naona kama tutaweza. Hakuna kitu tunaweza tukafanya kama hatuna pesa.
We cannot do anything without money.
Hizo zote gharama zenye alisema hapa zote zinatumikwa na pesa.
Every expense that was mentioned here comes with money.
Ndio maana unapaswa utoe sadaka.
And this is why we need to give.
Jamani, nilienda na katakata, siweki mama verse sababu ya muda.
See, I went short because of time, so I did not include a lot of verses in there.
Lakini tungehesabu kila kitu ili Mungu atusaidie kila mtu aelewe vizuri.
But if I was to go in detail so that everyone may understand well,
Lakini kwa sababu ya muda nafikiri tutakwenda hivi gisi tunavyokwenda.
but because of time, we will go as we're going right now.
Basi nitaomba msomaji wangu anisomee Malaki 3:10.
And so I will also need the reader to read Malachi chapter 3, verse 10.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo uelewe sadaka yako inafanya kazi gani na una faida gani unapotoa sadaka.
Now you understand what your offering, what job your offering does, and what are the benefits.
Tuko kwenye hiyo ya mwisho.
Ya mwisho ambayo inasema tunatoa kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Bwana.
We are on to our last topic that says that we give to develop the work of God.
Malaki 3:10.
Malachi chapter 3, verse 10.
Tusome.
Weka microphone watu wasikie, wa kule nyuma wasikie. Mpatie microphone msomaji wangu. Wa nyuma atasema hatukusikia hiyo verse vizuri.
Thank you.
Ehe, leteni nini mama?
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili, hapana za feki. La, maanake kamili, zaka zako, sadaka inaitwa tena zaka kamili.
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Simama kwanza hapo.
Stop right there.
Ili kiwemo nini?
Chakula.
Unajua kwenye Agano la Kale
See, in the Old Testament,
mafundisho yanatufundisha watu walikuwa wanaleta chakula kinapelekwa kwa mtumishi.
the word teaches us that people used to bring food to take to the men of God, to the servants of God.
Na watu wote wakitaka kusikia njaa, mafiga ya mchungaji ilikuwa kama ndo mafiga ya watu wote.
And when everyone was hungry, they went to the pastor's house to eat.
Kwa sababu hapapaswi kosa chakula juu ni nyumba ya watu wote.
Because they have to be food in pastor's house.
Ndio maana anakuambia aseme ulete sadaka ya kweli ili pawepo chakula ghalani.
Because this is why he's telling you to bring the right offering so that there may be food in storage.
Endelea mama.
Mkanijaribu kwa njia hiyo,
Mkanijaribu kwa njia hiyo.
asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Niendelee.
Malizia hapo.
Amen.
Naomba urudilie vizuri pale.
So I would like you to please repeat
Ile sentence, zile sentence mbili za mwisho.
the last two sentences.
Munijaribu kwa sababu ya nini? Kila mtu afuate hapo jamani.
Mkanijaribu
Ehe, mkanijaribu.
kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi,
Ehe, asema Bwana wa majeshi.
mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
Anakuambia hivi.
It says this.
Neno la Mungu linakuambia hivi.
The word of God says this.
Umjaribu Mungu
To try the Lord
ili sasa uangalie kama yeye hata kufungulia milango ya mbingu.
so that you can see if he will not open the windows of heaven.
Jamani, unapenda Biblia ikuambie nini? Unapenda Mungu akuambie lugha gani?
Why do you want the Lord to, what language do you want God to speak with you?
Anakuambia aseme wewe umjaribu, utoe, kisha uangalie kama hata kwenda kufungulia madirisha.
It says that try him and see if he will not open the windows of heaven.
Kwa hiyo unapotoa kwa imani,
So when you give in faith,
unapotoa kwa hiari,
when you give willingly,
faida hizi ambazo nimekwenda kuzisoma hapa zitakufuata.
all these benefits that were mentioned here will follow you.
Utaimarisha imani yako,
You will strengthen your faith.
utakwenda kubarikiwa, sadaka yako atakuwa mtetezi huko mbinguni, utakwenda kufanya huduma ya kuendeleza kazi ya Bwana,
You will be blessed. Your offering will speak for you in heaven. It will also help to develop the work of God.
na jina la Bwana litakwenda kubarikiwa.
And the name of the Lord will be blessed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo tujitahidi kutoa sadaka sababu kuna manufaa makubwa sana kwenye imani yetu.
So let's try to give our offerings, for there are a lot of benefits in this.
Unaweza kuwa nyumbani na unatoa sadaka, umefanya tayari ibada kamilifu.
You may be at home and you gave your offering. That is counted as a sermon.
Maana sadaka ni pamoja na ibada takatifu.
Because when you give is also counted as worship.
Na Bwana atubariki.
And may the Lord.